Kwanza hongera sana kwa ushauri uliompatia Uwoya. Amesema wewe ni moja kati ya watu ambao umempa wazo. Nataka kufahamu wewe kama wewe ulitazama nini ukaona nini ukaona sasa hiki kwa Irene kinawezekana.
Hii sio kwa ajili ya Irene. Hii ni kwa ajili ya industry nzima. Ni kwamba sisi nilishawahi kusema kwamba mashabiki wetu sisi ni hawa watu wa chini hawa. Ndio wanawapenda, ndio waliotufanya tufike hapa. Sijui umenielewa. Lakini nikaangalia kitu cha pili kwamba kuna walemavu. Walemavu nao katika watu ambao wanapenda watu wao ni hao walemavu. Je, tulishapata lini nafasi ya kukaa nao, kuzungumza nao, kucheka nao, kula nao? Kama unawanyanyapaa. Na kati Tanzania ni hii na umoja wetu ni huu. Kwa hiyo mimi nadhani hili jambo hili kwetu limetusaidia kufungua milango. Lakini pili, tumekuwa tunazoea tunafanya mapati makubwa for nothing. Nothing. Tunafanya pati kubwa nothing. Yaani tunafanya pati kwenye maklabu. Tunafanya pati sehemu kubwa, tunakunywa, tunalisha watu, tunafanya nini? Unatumia labda milioni 10 au milioni 5 au milioni 2 au milioni. Lakini umewarudishia watu waliokufanya upate milioni? Umewarudishia hata 500,000. Umewarudishia, unaweza usiwarudishie fedha, lakini ukawarudishia hata tabasamu. Ukawarudishia hata tabasamu kwamba jamani, bila nyinyi siwezi, hata kuwakumbatia tu. Nao wakafarijika. Ndio kitu ambacho nilikiona mimi kwao, nadhani kinafaa. Kwa hiyo leo kula nao wamefurahi kweli, kunywa nao wamefurahi kweli. Na hili jambo alikuwa anafanya mzee Mengi, kama mnakumbuka miaka ya nyuma, anakula nao, anakunywa nao, na mziki wa dansi, wanafurahi, yanaenda mambo. Kuna muda mwingine baraka sio lazima zitoke kwa Mungu. Baraka zingine tunazitafuta kati ya mimi na wewe, zipo tu. Baraka nyingine inatoka, usijione wewe mkubwa ukamdharau mdogo. Kuna muda mwingine baraka inakuja hata kwa salamu, habari za leo, unaendeleaje, familia, hiyo nayo ni nini? Baraka. Sasa tulichokifanya hiki kimeenda kufungua milango ya baraka katika industry ya filamu. Kimeenda kufungua milango ya baraka kama kuna vitu, kama kuna jambo, na kama tulikuwa na dhambi 800, leo imebaki dhambi hii ambayo inafutika. Na kama Irene, hizi ipo dhambi nyingi hii.
Ambayo ni ipi sasa?
Nafanya dhambi nyingi, watu wanafumaniwa, watu wana ujinga ujinga huko, ziko nyingi. Na kama kulikuwa kuna dhambi ambayo Irene alikuwa nazo zimegubikwa, leo hana, amezaliwa upya. Sasa hapo ni jinsi gani ya kumaintain jina lake, upya wake kama amezaliwa, ili aweze kufika malengo.
Ukiwa mmoja kati ya watu ambao mmeshiriki kwa ukaribu katika tukio hili la birthday ya Irene, kuita watu wote, watu wote wameitikia na watu ni wengi sana. Unaweza kutugusia kidogo labda budget na shughuli nzima ilikuwa labda mmelenga kiasi gani?
Tukianza kusema mambo ya budget hapa tunakaribisha TRA. Kwanza budget ni kama jando hivi, siri.
Jando, una maana gani?
Budget ni kama siri ya jando. Wewe ukienda jando unasema, si unatoka tu watu wanakuona umepiga ukuti wanajua uko vizuri.
Ehe.
Sasa mimi nataka kusema budget ni kama jando hivi. Sasa mimi nataka kusema sitaki kulikaribisha hivi. Mimi nataka kusema kwamba shughuli imefana, tumeona tumefanya shughuli ya Kiswahili, tumekula bilioni yetu, yani haina bajeti kubwa wala haina bajeti ndogo. Zuri zaidi ni washukuru na nyinyi mmejitokeza kwa wingi, kwamba mmeonyesha kwamba sisi wote ni kitu hiki kimoja. Lakini zaidi ni washukuru hadi wa Tanzania waliokuwa ndani ya nchi na nje ya nchi, wametokea kumuishi, lakini wamependa hichi tulichokifanya. Umejana? Wazungu wanasema in income in outcome. Umeelewa? In income in outcome. Sasa hii tulichofanya tume income, leo tume outcome. Sijui umenielewa. Kwa hiyo leo ndio ilikuwa siku ya outcome. Kwa hiyo nadhani ni jambo jema.
Sasa Steve tumuiteje sasa hivi? Maana sasa hivi Steve haigizi sana, anashiriki kwenye matukio kama haya.
Mimi nataka kusema kazi yangu moja kubwa. Mimi uigizaji sio kwamba sitaki kuigiza. Bado nalalamikia malipo ya msanii, kuuza hatimiliki ya msanii. Mimi siwezi kuuza haki yangu. Nauzaje haki yangu? Na pili, sitaki kufanya kazi kwa sifa kwamba site movie zangu zipo, lakini zile movie zangu ziko nyingi, lakini mfukoni sina hela. Yaani naonekana star kwenye TV, lakini ukiniangalia mifukoni sina kitu. Duniani kote hakuna star anayelala njaa, my brother.
Unakuwa una hela ya saluni, kupaka ile nini, kufanywa scrub na kununua shati nzuri, umejali, lakini huna hela ya maendeleo ya maisha yako, kwa sababu sanaa inakwenda alafu kuna muda inafanyaje? Inakwisha. Umejiandaa kwenye kuisha? Sanaa ikiisha umejiandaa kuna maisha mapya. Kwa hiyo harakati zangu mimi zinaweza zikawa za kijinga, lakini ni harakati zangu za kuwakomboa. Saa ya ukombozi ni sasa, kuto kuuza hati miliki. Tungekuwa na hati miliki zetu leo, si wote matajiri. Baada ya kusema hayo, asanteni.
Asante sana.